Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA tarehe 13 Disemba mwaka 2024 imefanya mafunzo kwa wanachama wa Chama cha Wafanyakazi wa Vyombo vya Habari Tanzania JEUTA jijini Dar es Salaam, huku msisitizo ukiwa kwenye uvunaji wa maji ya mvua katika kukabiliana na upungufu wa huduma za maji katika maeneo mbalimbali. Pia katika mafunzo hayo mkazo umetolewa katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia na kwenye magari. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo, meneja wa mawasiliano na uhusiano wa EWURA Bwana Titusi Kaguo akimwakilisha mkurugenzi mkuu Dr. James Andilile alisema lengo la mafunzo ni kuwajengea uwezo wanahabari kutoa taarifa za sekta ya nishati na maji kwa usahihi na kwa wakati kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Pamoja na uhamasishaji wa uvunaji maji ya mvua na matumizi ya nishati safi, mafunzo hayo pia yalijikita katika historia ya EWURA, shughuli za udhibiti wa sekta za umeme, petroli na gesi asilia na maji, pamoja na mafanikio ya udhibiti tangu kuanzishwa kwa EWURA mnamo mwaka 2006. Naye katibu wa JOUTA Bwana Suleimani Msuya alishukuru EWURA kwa mafunzo hayo, huku akitoa rai kwa waandishi wa habari kutumia elimu walioipata kutoa taarifa za nishati na maji kwa usahihi zaidi. Nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu wakati wote na muda wote.